Bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha. Nembo ya mtaa Motown Sanya, Wasafi TV, chombo kwa hewa. Ili TV yako pendwa kabisa, na mimi ndo nembo ya mtaa, na kazi yangu ni moja tu, kufanya kile ambacho kinatokea mtaani. Airtel ndio ambao wametupa nguvu. Nipe time yako, afukana mimi, afu relax, utaenjoy sana. Jobag Classic Wear kutoka Sinza Mori pale ndo ambao wamenifanya ni look good, au siwe? Lakini usiache hiyo, nikwambie tu mnyama mkali, mguu mkali kutoka kwa mwanangu Abdi Shoes, anapatikana Kariakoo Msimbazi Polisi. Unapata viatu vikali kama hii hapa ni. Sasa ukivaa kiatu kikali afu kavaa jeans kali kutoka Jobag, afu kavaa t-shirt kali kutoka Jobag Classic, unafeli wapi wakati Abdi Shoes ashakupa raba kali? Nembo ya mtaa Motown Sanya, Airtel yatosha, janja lao. Wana nop nop, wanatema fire, wanatunguza hawafai. Usipende cheka nao, usiwape hata hai, usipende kula nao hata ikiwa chips wali. Ongeza. Tulia hapo hapo kwenye TV yako.
Umeninasa bila urimbo, nikiwa kando yako sina ujanja, sina gambio. Unachotaka nasema ndio, siwezi kukupinga dadio, dadio, dadio.
Biebe. Katoto kana perform. Katoto kana perform. Katoto kana perform. Katoto kana perform.
Wasanii ambao walianza game hapa Tanzania wa kike unawajua jua? Hebu nitajie watatu.
Yeah, nawajua. Kuna Lady Jaydee, kuna Mwasiti,
Ehe. Eh bwana.
kuna dada yetu hapa kipindi cha mwanzo alikuwa anamnang'ania anavuta vuta nini mihadarati.
Raisi yule.
Huyo huyo.
Mwasiti hivi wewe unaona mziki kaamua kuacha endelee na mishe zake au bado anafanya?
Ya, inavyoonekana labda kama kasizi kidogo hivi, lakini bado yupo kwenye game.
Uwezo anao?
Uwezo nao.
Hivi ulishakutana naye, ushaendaga hata kwenye show yake hata moja?
Sijai kuhudhuria show yake lakini nafuatilia kidogo.
Sasa kwani unamfuatilia show zake hudhurii mwanangu?
Labda nani tu mihangaiko ya maisha, si unajua?
Au vipi?
Yeah.
Ushawahi kuongea naye hata kwenye simu?
Yeah, hapana.
Nimpigie simu mimi leo?
Yeah, mpigie.
Uongee naye. Nimpigie?
Mpigie tu.
Utaongea naye fresh kabisa.
Fresh.
Utamwambia nini?
Namkubali.
Hebu shika simu, nichukue simu yangu hapa afu nikwambie kupigie. Ongea ongea basi, mwambie bwana nasubiria simu ya Mwasiti niongee naye.
Kwa namsubiria mwana hapa achukue simu. Yeah, namsubiria mwana hapa achukue simu niongee nibonge na Mwasiti kidogo. Yeah.
Tuongee. Tuongee basi. Tuongee Mwaego. Mambo.
Poa poa.
Simu wangu sijaiona simu.
Naona umeletea.
Tuongee. Aya, niambie sasa.
Yeah.
Pie.
Ndio nipo hapa, niambie Mwaego.
Da, mambo vipi?
Poa kabisa.
Da. Mbona kimya sana sasa hivi kwenye game mkamu?
Mambo mengi mengi kidogo. Lakini na mwakani mwezi wa pili nitatoa albamu yangu nyingine.
Ah, okay. Wadau tunataka tuone vitu yani vile vitu tunataka tuvione.
Haya. Sikuangushi, sikuangushi wangu.
Okay, poa.
Sema mwanangu unajibu mbona mpe hagi bwana, maana jamaa anakuangalia kweli kwa jicho fulani hivi la mahaba, yani kwamba Mwasiti huyu hapa ni.
Haya. Ngoja nimpe hug. Kuna yale mahagi fulani hivi. Eti unataka nini? Nikukisa au nikuhug?
Whatever you like.
Ah, basi ngoja tu nikukisa.
Oh.
Thank you so much.
Oh, how do you feel?
I'm feeling good.
Ai!
Yeah.
Kiongozi, hali vipi? Salama kabisa. Kijana kama huyu hapo unamuona hapa? Kijana mdogo lakini tayari ana watoto watatu na wote wapo nje ya ndoa.
Ehe.
Nafikiri ni sawa?
Naona kafanya dhuluma ndani ya Mungu.
Kwa sababu kipindi kile nyie mlikuwa hamna hizo mambo hizo.
Lakini hata hivyo Unajua tofauti na sisi zamani. Sasa hivi wanawake ndio wanatoa vishawishi kwa wanaume. Utakuta mwanamke amevaa mapaja nje. Sasa unajua kijana akiangalia vile tayari.
Afu sio vijana tu, hata wazee wakishaona vile, vijana hawa bwana.
Sasa roho ikiwa imefikia hapo basi utakuta inapiga. Sasa anaingia mara hivi mara hivi mimba. Akimjaza mimba yule anaangalia tena mwingine. Akimwona mwingine
Hawa wasanii wao ndo wanatuharibu haribu hao. Wakina Mwasiti wanavaa vaa vimini vimini hao.
lakini ni karibu wote Tanzania sasa hivi.
Ila Mwasiti amezidi.
Mimi leo nimekutana na msichana amevaa
Msanii gani?
kuna msichana mmoja hivi nimekutana naye pale Kinondoni pale Mwanamboka pale asubuhi. Mwenyewe nilitamani na uzee wangu.
Bwana, amevaa kitu yani kipo huku.
Kweli kabisa. Roho inapenda, kifua kiko nje nje kitovu.
Alafu na sisi tumeumia wa matamanio bwana. Sasa tunawashauri nini mabinti hao akina Mwasiti hao?
Lakini ndio mimi ninachoomba serikali ikae vizuri, ijaribu kutoa maelekezo kwa watu kama wale. Mimi najaribu kumshauri Mwasiti ujaribu kujistiri ili wenzie waweze kufuata mfano kwako.
What?
Lakini kama utaendekeza hivyo, hata tukujaribu serikali ikijaribu kuingilia kati, wewe unaendelea kufanya vitu kama hivyo, itashindikana.
Kabisa. Kwa hiyo inabidi ajistiri ili na wanawake wengine wajifunze bwana.
Yaani wengi watafuata maelekezo kwako wewe.
Mwasiti.
Mwasiti.
Mwasiti umesikia? Huyu hapa Mwasiti.
Nimesikia. Shikamoo.
Marhaba, ujambo? Kumbe wewe ndio Mwasiti.
Sijambo.
Wewe ni binti kweli wa kisasa. Yaani una mvuto kila aina.
Ui.
Kila mtu akikuona.
Nimejistiri Mwasiti mimi.
Amejistiri kweli?
Nashukuru, nashukuru sana.
Mimi siamini kama umejistiri. Angalia huyo, angalia nyama hizo zinavyocheza cheza.
Kwa sababu imenibana. Sasa zimestirika.
Sasa hizo nyama zikicheza hizi, matamanio yanakuja. Hata mimi babu mwenyewe nataka nidondoka hapa. Unaona udenda unatoka kwa ajili yako wewe.
Ai Mwasiti.
Mwasiti, yani jaribu kujistiri ndugu yangu ili
Mwambie bwana.
Haya, najistiri.
Lakini babu, mbona yuko vizuri tukapiga shati lake refu hapa akavaa jinsi, hamna chochote unachokiona.
Vans yangu hapo.
Huyu na ule binti ambaye ulikutana naye.
yule unajua alivaa kimini alafu akaacha kitovu nje. Sasa mimi mwenyewe nilikuwa kwenye gari mpaka nikatoa kichwa nje anachungulia.
Wewe mziki lakini unakuwaga unafuatilia. Unakumbuka ile ngoma ile Mwasiti na Chidi wana knob knob wanatembea.
Naangalia kwenye TV nimemuona, lakini sasa unajua tena macho ya wazee.
Binti yako bwana.
Safi sana. Lakini hapo mlivyokaa kama mke na mume.
Ni mume wangu, ni mume wangu, ni mume wangu.
Ni mume wako eh? Yaani mmependeza mno.
Nashukuru sana. Tuombee kheri na ndoa yetu.
Asanteni sana. Haya, asanteni sana. Karibuni kwetu madade.
Haya, shukrani sana.
Lakini babu, mimi sipendi kuelezea matatizo yangu ya nyumbani, lakini huyu bwana kuna kitu kimoja huwa ananikwaza sana.
Nini hasa?
Nimwambie masuala ya yeye, unajua pale sisi tunapokaa tunakaa sisi wenyewe, si ndio?
Ah, usimwambie.
Na nyumbani ni vyema kukaa wenyewe, mimi na mke wangu, lakini ndugu zake kila muda.
Wanajaajaa. Mimi
Mimi sipendi
Yaani ndugu zako ndio
nimemwambia kitu kizuri.
ndugu zake yeye.
wanakuja wanajaja. Ina maana ndugu zake hao ndio wanakuja. Wanafuata ukarimu wako wewe na yeye.
Sasa babu, kuna ile kuja tu siku tatu ameondoka. Sasa hao miezi miwili kweli?
Nasema hivi, ukarimu unaofanya wewe mwanamume. Yaani nyumba yote unayoona watu wanakuja ina ukarimu.
Ina baraka.
Unajua watu wanafuata asali ni kwenye mzinga mzuri ambao unatoa asali. Na ndio maana watu wanakuja kwako.
Kwa hiyo tuishi vizuri.
Mimi naombeeni ndoa yenu iwe nzuri na isiwe na matatizo na isiwe na bughudha.
Penda sana huyu mwanamke babu.
Unampenda sana eh? Naomba uendelee kumpenda na wewe uendelee kumpenda mwenzie.
Sawa.
Unanipenda lakini au?
Nakupenda sana Mosa.
Usije ukajaribu kutoroka ukaenda nje.
Haya, mara moja moja lakini nje
Mara moja moja tena. Mbona unanikwaza tena? Hivyo kweli hivyo la. Hii hatari.
mara moya moya. Ndio vyema mara moya moya sio mbaya.
Je, yeye ukimkuta yeye unamuua yeye mwanamke?
Anamuua. Namuua yeye. Kwani wewe si unajua mwanamke?
Sasa yeye mwanamke si ndio amemshawishi? Wewe ukinishawishi mimi nakuja kwako. Kweli.
Nakwambia njoo tukutane sehemu.
Sanya hatakiwi kushawishika. Hatakiwi kushawishika.
Kwani mwanamume na mwanamke nani anayeshawishika?
Wote tunashawishiana.
Lakini mimi nadhani mwanamke ndo anatoa vishawishi sana kwa mwanamume.
Kwa babu mimi nimtunze huyu.
Ujaribu kumtunza.
Namtunza babu, nimekuelewa.
Asante, asante. Asante uko karibu.
Huyu mke wangu.
Ah basi, kwani mke wako kwani hatakiwi na watu? Hata mimi babu na maana unaniitana.
Aga.
Wewe si umemwambia hapo mambo yako.
Babu mie huyu babu.
Nimemwambia lakini sasa kwa mimi babu hata uwezo wenyewe sina.
Bwana poa babu. Airtel ya tosha janja lao. Nembo mtaa Motown Sanya Mwasiti na Motown Sanya vipi? Simama hapo hapo ulipo. Tecno Camon 15, sio 15, tushamaliza. Hii ni Tecno Camon 16. You already know. Tecno Camon 16. Picha za kutosha, mavideo ya 4K.
Mo Town leo unasema kitani si mnaboko sana si mnatu.
Sanya.
Ile miambo yako ile naiona sana sana.
Ndio bwana, unakubali sana ile show eh? Kitu gani ambacho unakikubali sana?
Wasafi TV.
Kwenye ile show.
Ile show vile unavo nani kuna mwingine anaenda kama anawakaraisha fulani hivi. Naipenda mashamshamu ya nani ya Wasafi FM ya Dida, double D D I D A Dida.
Unajua si vijana. Ya Dida ile. Alright.
Namkubali sana afu nimemfollow Insta.
Lakini hajakufollow back.
Hajani sasa haja yule superstar tena.
Mwasiti umemfollow?
Sasa Mwasiti Almasi. Nimemfollow naye. Mwasiti.
Anafanya nini Mwasiti Almasi?
Si mwanamuziki bwana?
Umemfollow?
Nimemfollow.
Hajakufollow back.
Mimi sijaiona.
Hivi ni kwa nini hajakufollow back unamchana mchane Mwasiti? Kwa nini hajakufollow back wakati umemfollow?
Unajua wale ni watu wakubwa. Yaani mfano mimi nimfollow Diamond. Diamond aje kunirudisha, impossible.
Kwa hiyo mind lakini.
Nachukulia kawaida.
Ngoja ni follow back.
Yaani mfano wewe mfollow Magufuli useme kwamba aje kuna nini?
Sasa siku moja labda unakutana na Mwasiti au Nandi afu hajakufollow back wala nini?
Post. Nandi simkubali. Labda Mwasiti kwanza anajiheshimu, mimi nampendaga hivyo tu basi.
Nani?
Mwasiti. Sasa sema yule nani wa THT?
Anajeshi.
Nampenda sana. Anajiheshimu, anavaa vizuri. Hata nyimbo zake hazijakaa kimatusi.
Kwa hiyo unamuelewa sana. Utakuwa kuna track yoyote ambayo unaijua kama kweli unamuelewa.
Nyingi. Leo nalivua pendo nililopendeza.
Hebu
Unajua ile? Alafu ni nyingi. Sasa unajua umenistukiza siwezi kuzikumbuka.
nyingine Mwasiti na Chidi wana noko no.
Hizo za zamani. Kipindi hiko nilikuwa sijaanza kuzifuatilia. Ana zingine hizi zinanitoka kichwani mwanangu.
Yuko vizuri kwa hiyo.
Viko vizuri. Nampenda sana.
Mwambie hapa mwanangu nampenda sana.
Bwana Mwasiti Almas.
Ehe. Ndio.
Nikumbushe nyimbo yake basi ile nyingine. Kuna nyimbo zingine alifanyaga na yule mtoto nani yule, unajua uzee nao unachangia. Amefanya nyimbo nyingi sana. Tunampenda, tunamkubali.
Tunampenda au unampenda wewe?
Namkubali. Nadhani dada wa taifa yule na JD nadhani ni nani? Malegend wale. Kama wakubali ni wewe lakini.
Hivi kweli mtu anakuta
Sasa kama utakuwa mkubali hiyo ni roho mbaya. Unatafuta nini sasa? Unamtaka
Itakuwa roho mbaya kweli.
huyu.
Itakuwa roho mbaya kweli. Kashtuka.
Ona nisikutegemea. Nisikutegemea. Bwana, mambo poa.
Mambo.
Alafu nimemfollow Mwasiti Almasi nimekufollow jana, ilikuwa jana kama like picha zako zote.
Oh, nashukuru.
umemfollow jana? Sasa miaka yote kwenye game unamfollow jana?
Jana ile. Unajua smartphone ndio nimenunua juzi.
Kwa hiyo jina likaja tu Mwasiti.
Jina lika. Nilikuwa namfikiria. By the way, nishakutana naye Sinza nikamsomesha alikuwa na namba 4. Bwana nipe namba, akanipa namba ya gari. Kile nikipiga namba. Unakumbuka lakini anakumbuka mwenyewe. Yeye alinifanyia kitu kimoja kibaya sana, lakini binadamu hawakutani. Ndio hivi tumekutana, Mungu alivyokuwa.
Mwambie hapa. Ilikuwa ulikuwa unataka kumwambia nini
Anamkubali.
Mimi nashukuru.
baada ya kumwona?
Nilikuwa nataka korabo.
Nipe 10, nipe 10, nipe 10, sio 5.
Chukua tano. Chukua tano. Mimi muhaya, wewe muha, wewe chukua tano tu.
10. Haya basi, wa kwetu, wewe wanani?
Mimi muhaya.
Wanini watani?
Alafu nimekuona pale ukaenda Bukoba pale, kumbe unaishabikia Yanga. Nikishabikia Yanga.
Mi Simba. Mi Simba OG.
Nilikuwa na kubipu lakini hivyo. Basi nashukuru sana Wasafi International.
Piga hata agi au unamuogopa mkeo?
Ana mke huyu bwana, ana mke.
Mimi mke wa mke, mimi mume wa mtu, alafu yeye unaweza ukakuta na watu wake.
Alafu mimi ni mke wa mtu, mke wa mtu.
Kisa tunaona sasa kama mambo muhagi.
Basi ngoja mimi nimwage kama. Sasa mbona mimi namwagi?
On behalf. On behalf.
Si ndio hivyo inatosha.
Na wewe sasa
Sita mwagije. Labda Mwasiti bana, mimi nipe collab tu bwana. Lakini mimi naimba injili.
unaimba injili?
Injili.
Hebu muimbie ngoma yote ya injili.
Hata mimi nampenda Mungu wangu.
Ya nani?
Ya injili.
Ya Joel.
Mimi nampenda Good Gosbert, si mwanangu. Mimi naitwa Gosbert.
Haya, haya, gospel. Haya.
Ana nyimbo yake ile, uzuri ni kwamba Mungu apokei rushwa, angepewa mabilioni.
Wapi sasa huko?
Tungetupwa mbali. Si Mungu tu sinajua.
Kubali.
Wewe angepewa mabilioni kwamba kila anayemwendea lazima uende na
Leo nalikuwa pedo.
Nililopendwa sana. Kuna ile nyingine ile umetoa umefanya peke yako ukafanya na kuindarini bwana. Inaitwa ilikuwa na wewe sema naye.
Wesema yes.
Alafu unajua mimi ndo ninachomkubaliki huyu. Atoi nyimbo za kijinga jinga. Nimefurahi sana. Sio na pressure inavyonipanda kwa Mwasiti Almasi.
Nashukuru, nashukuru sana.
Hapo tungelipia kiingilio kukuona hapo madam.
Nashukuru sana.
Good. Nashukuru sana. Naruhusiwa kuondoka.
Mungu akuweke kaka.
Haya. Unaweza unaitwa nani?
Mimi naitwa Mo Town Sanya.
Motown yeye chizo anatoa boko sana.
Bwana wana wanatoa maboko sana nembo mtaa Mo Town Sanya. Kuna track gani ambayo iko kichwani kwako sasa hivi hapa?
Sasa hivi mbona za kutosha baba.
Hebu imba yoyote ambayo iko kwa haraka ni.
Ile ya nikiwa pay bill, nikiwa pili ndo namkubali yani.
Nikiwa pili. Inaitwaje?
Ile Mungu nijalie demu mpenda pesa, kila siku nipigane kuwa Bakhresa, asinipende mia pende Verosa.
Pesa kuwa balesa mia penderosa malighafi nyingi sijui.
Ndo hivyo fadha, ndo siri ya
Kwa hiyo nikimbishi umkubali.
nikimbishi namkubali, namuelewa.
Kwa mfano Nikki wa Pili kwenye hiyo ngoma yake labda anataka kufanya remix, ungemchagulia msanii gani wa kike ambaye alianza game kwa muda mrefu ambao unaona anaweza kukaa hapo kati ya hao wawili?
Kama nani na nani,
Sasa wewe chagua. Wataje moja.
kuna dada mmoja hivi anaitwa Maua Sama.
Yule sio wa kitambo, yule sio wa juzi kati.
Unataka wa mbali?
Wa mbali ambao wamefanya maajabu.
Labda Lady Jaydee yule sister naye katulia sana, si unaelewa?
Pale Mwasiti akai pale.
Hata Mwasiti yenyewe ni yente sana, yule sister naye anajua.
Anajua nini?
Anajua kuimba, si unaelewa?
Kweli? Anajua wapi yule mweupe?
Sister kweli anajua yule, sio kitu ya kuuliza wala nini. Mimi mwenyewe namu respect sana.
Wamu appreciate.
Afu si wa kitambo
Kuna goma lake alipigaga na nani ile na Chidi Benz, unalikumbuka lile?
la
Hao Mwasiti na Chidi wala knock knock
na Chidi mtomoni wanatema mbaya.
wanachunguza.
Sasa siachana na hiyo. Kuna moja hivi kapiga na nani huyu? Alipiga na mwana FA.
Inaitwaje?
Hiyo nimesahau jina.
Kali hiyo.
One love sana pamoja nini. Namuelewa yani short, si unaelewa?
Hicho tu.
Da ndio hivyo sema.
Hilo goma lake na Mwana FA pia.
Uhakika ndio hivyo, ingekuwa na baba ningeweza nikajiweka.
Weke sasa.
Jiweke basi.
Sister vipi?
Oh, kaa hapo mwanangu.
Mzima.
Mzima mwaya, jiweke.
I say.
Mbona mimi niko single? Niko single mimi.
Da, sasa ndio hivyo tena, si unaelewa?
Huwa jiko baba, Arifu usiniangushe.
Hivyo nini?
Kazana naye.
Sasa jiko boss, unaelewa kwanza. Huu ni star, unaelewa? Alafu mimi sina
Sasa nikwambie ukweli, mastaa huwa wanapenda watu ambao hawaonekani.
Acha bana.
Ai, nakupa hiyo.
Sasa mimi nataka yani uniambie nikuguse wapi wewe hapa leo ukiondoka yani ubaki unanikumbuka siku zote kwamba nilikutana na Mwasiti.
Sasa mama, hapa ni hadharani, wewe mwenyewe unaona.
Arifu.
Sio hivyo.
Muue mwanaume wewe, Arifu anaogopa.
Sinaweza tu nikakukumbatia, nikakubusu. Unachagua nini? Nikumbatie, nikubusu?
Sasa hapo bora unipige libusu, si unaelewa? Hapo hiyo sio mbaya, hiyo ni baraka tosha, si unaelewa?
Haya.
Asi.
Arifu.
Nimesikia unaenda kutafuta hela.
Babu lai.
Wapi?
Unajua nini? Mimi nauza kwanza pochi za kike.
Ngoja nikufute usije ukaachika huko.
Sasa umeniacha malip balm. Mimi nauza pochi za kike. Brand yani, si unaelewa, mtumba grade 1.
Za mtumba. Wapi?
Dapo hivi chini kwa hapo ndani hivi. Sasa kuna kazi hivi nimeitiwa hivi, nazifuata hapo pisi. Si unaelewa, respect, nimeenjoy yani, alafu kitambo.
Shukrani sana Mwaego. Nimefurahi pia kukuona.
Utoki nje ya game. Yaani miaka yote upo pale pale, kiti chako hakikaliwi na watoto, si unaelewa?
Alhamdulillah. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu.
Asie sana mama.
Wazeeke baba.
Azieki ndo maana nataka hata nijiweke, si unaelewa? Poa baba.
Oji baba.
Nakukubali sana.
Sasa kwa nini unaogopa kuja kwa? Hebu njoo bwana, ongea.
Alafu mimi mwenzako yani
Kweli unanielewa?
mimi nawakubali. Wewe si uko Wasafi? Yani Wasafi.
Kwa hivi ni kweli unaielewa sasa?
Wasafi? Sina la kusema. Yani Wasafi naikubali. Yani mpaka naumwa.
Katika ile eneo ambalo sisi tupo leo, umemwona nani?
Maeneo haya. Kwenye gari umwa au wapi?
Popote hapa tulikuwa tunaongea. Au umemwona yule chuga yule ameondoka?
Shuga ile nimemuona, lakini mimi wewe nakuonaga sana.
Nakuonaga kuna Juma Rukore, unakuwa kwenye gari mara Gigi.
Mimi nimeoa bwana.
Asante, ubarikiwe sana.
Na leo kwenye kipindi nikaona nije na mke wangu hapa.
Yuko wapi mkeo?
Baby njoo bwana. Tumjue bwana, jambo zuri. Nikaona sio vema watu kuacha kila siku bebi wangu naye.
Tuachaje, na tunataka tuwajue wake zenu, na unapomweka mke wako bayana inapendeza.
Hey, mama.
Hongera.
Asante, shikamoo.
Nawatakia kila la heri kwenye ndoa yenu, marahaba.
Nashukuru sana.
Hivi unavyomtangaza na kumheshimu iwe hivyo hivyo. Sio unampenda eh?
Mama nampenda sana.
Mpende na umheshimu.
Na nafanya hivi ili ajue kwamba nampenda asije akanichiti. Maana vijana wa siku hizi mwambie.
Usimchiti mume wako.
Simchiti, simchiti.
Mheshimu.
Nitakuwa namwimbia tu.
Kuitwa mkwe kuna thamani kubwa.
Alafu kuna ngoma moja anapenda kuniimbia, mniimbie ile.
Nitakuwa namwimbia tu.
Hebu muimbie ngoma moja.
Leo nalivua pendo nililopenda zamani.
Na mimi ameimba nani Barnaba huo? Aliimba nani huo?
Hiyo aliimba Mwasiti hiyo.
Jamani, Mwasiti.
Mwasiti.
Sawa sawa jamani, mimi naomba tu niseme langu la moyoni.
Ndio.
Kama mtaweza kunifikisha, naomba nifike ombi langu jamani. Mimi bwana yani natamani sana niwe mwigizaji na ninavyojiona naweza, ila sijapata mlango.
Naweza sasa mimi nataka tuonyeshe hapa uwezo kwenye kamera.
Sasa uwezo ndio
Sasa mimi hapa, huyu hapa nakupa character. Huyu hapa ni mpenzi wangu, afu tumezinguana ndo nimekuja kukushtakia mama. Jana alirudi nyumbani saa 9 kalewa. Mama huyu hapa.
Kwa hiyo wataka nimkanye, wataka nimuelekeze jinsi ya kuishi.
Ndio. Kanikwaza sana mimi.
Mwanangu, hii dunia walimwengu walivyo, wakishajua una mtu watajifanya wanakupenda. Ushanielewa? Kwa sababu wanajua unapo pa kuegemea. Lakini huyu atakaposema imetosha, wale uwaone.
Pia
Riyama, naomba unisikie, napenda kufanya kazi na Tabu Mtingita, naona kipaji cha Tabu na mimi ninacho.
sasa Riyama ndo atakupeleka pale.
Kwa Tabu sasa.
Kwa Tabu eh?
Riyama ameshasikia. Mimi nimemaliza.
Amesikia umemaliza eh?
Na Tabu pia atakuwa ameshasikia.
Na Tabu kasikia.
Na Diamond
Mama. Kasikia.
Wote wameshakusikia.
tena, huyo Diamond kama mnaweza kumuona msisitize sana.
Kwa mfano mimi nakwambia tu wewe kama mwanangu hapa, wewe si artist na utakuwa unawajua wasanii wengi sana wa kike. Mwasiti papa unafanya naye collab. Labda nakwambia nataka tufanye yote ngoma yangu yoyote ambayo nilishaiimba afu tuirudie tena. Wewe ungechagua ngoma gani?
Kama kawa ya Mwasiti na ile kuna ngoma moja ile nalivua pendo.
Hebu ipige kidogo hapa. Waonyeshe.
Ah, sasa hiyo inatakiwa kama tuko le somewhere, tuko somewhere yani kwanza
Upo naye ndo unaweza kuimba. Kwa mfano tena yeye nikamleta siku moja nikakutanisha naye pa, utaimba mbele yake?
mbele ya Mwasiti.
Uonyeshe uwezo wako.
Yeah, of course.
Hebu pige sasa hapa ili tumconvince.
Leo nalivua pendo nililo zamani, nimechoshwa na skendo, vita na purukushani.
Penda zama.
Yeah.
Kweli asijua penda penda kwa hapa oni.
Hivyo yani. Wow. Hapa oni. Hey, what's up?
Hey! What's up, eh?
Ni aje Mwasiti?
How is you, my nigga?
Yeah.
You good? Uko poa kabisa.
I'm good. Niko poa, mambo vipi?
Nimefurahi kuona. Naomba nikusaidie, naomba nikusaidie.
Asante, asante.
Haya, kuwa free sasa.
Mimi naitwa King Kapinda Boy.
Wa wa wa.
King Kapinda Boy.
Hatarios, Hatarios King.
Yeah.
Sanya, endelea Sanya.
Jielezee sasa.
Yeah, mimi ni artist, msanii wa Bongo Flava,
Tumeshakutana na Mwasiti hapa.
Ndio.
ni upcoming na wakilisha kundi la Mboto the Sun.
Ndio. Ziko wapi?
Yaani liko Makongo Juu ITV.
Liko wapi hilo mbuto?
Yaani hata kama Chibu Dangote anasikia saizi, atuibukie mjengoni pale Makongo Juu ITV.
Ah. Anakuona, anakuona.
Yeah, tunafanya harakati, tumeshafanya ngoma na Tony Driz, producer mkubwa sana Bongo hapa nadhani.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sisi tunaomba support WCB, hata ngoma yetu Ngida Flow tuilie pale.
Lete pale Wasafi TV.
Nitakuja. Mimi kama mimi nitakuja.
Mumeona sasa
Mwasiti mimi naomba collab tu.
Utapata. Sanya si huko?
Nakubali.
Sanya yuko hapa. Hakuna kinachoshindikana.
wangu huyo pale.
Ah, kumbe wewe Mwasiti mkeo. Da, hongera sana. Sema peace kali.
Kwa nini? Kwa nini?
Lazima tukae mapema.
Yaani mkae kwanza.
Tulisha swala lako tutaliongelea.
Tutulie yani, tunajenga, tunajenga.
Ya, lakini inabidi
Kwani mimi ningekuwa sitaki na Sanya, wewe si tungetoka wote?
Fresh.
Wewe hauna mke?
Sababu mimi napenda sana beauty car. Hata kama ana mke uso kwa mchepuko.
anakaa tu.
Anakaa kibampani.
Kama inaniuma unapoongea.
Harakati zake za tuna mtoto mmoja, tuna mtoto mmoja.
Ah, kwa sababu Mwasiti ya kweli hayo. Da, basi mimi najitoa mwanangu Sanya. Mimi najitoa. Atabaki kwa shemeji yangu.
Respect lazima la lazima iwepo.
Respect sana. Kweli kweli.
Vitu kama hivyo unajua lazima viwepo kwenye ili tuweze kutoboa kimaisha, lazima vitu kama hivyo lazima viwepo.
Kabisa.
Au vipi?
Sanya.
Kwa hiyo unategemea nini kutoka Goma lenu?
Unamwambiaje?
Ngoma nimeshatoa, natarajia kushuti video.
Na nani? Au bado mambo yanajikusanya?
Video kuna director mdogo mdogo anaitwa River, ndo nataka nishuti naye.
Hakuna director mdogo bwana.
Sasa hana jina bado kwenye mainstream.
Unaweza
Sasa wewe ndio unaweza ukamtoa.
Mimi ndo naweza nikampandisha sema. Kwa hiyo ikishatoka video nadhani tutaibuka pale mjengoni WCB.
Kaitambulishe ngoma hiyo. Ngida Flow tumefanya na producer Tony Drill in Wise Empire.
Akupe kidogo ni?
Tupe kidogo, tupe kidogo basi.
Drill tacha, guse mpaka gacha, shindwa goma hili wanyanyuke maprofesa. Please pacha, pigie na dinosa, mwambie pande hizi kumekucha tuna vesh. Mambo fyade fyade shori toka jineri, mkade wade ngori zinajiveri, mkate mate dori kwenye kapori, asumbania naso time ukoli.
Oh, ataiba, hebu tulia hapo hapo. Wewe.
We, mambo vyado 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 bela kideri.
Shori toka jineri, mkade wade ngori zinajiveri, hatari sana raga hiyo. Yeah, pamoja, one love.
Metisha, metisha wangu. Mungu akubariki my brother.
Asante. Peace.
Usikate tamaa.
Ana kitu.
Usikate tamaa ya na kitu.
Sawa sawa.
Yaani unacho cha kwako peke yako.
Sawa sawa.
Hakunaga vitu.
Basi nikuimbie na nyingine Afropop.
Sawa.
Amefanana na Kurwa, pambe pambe, kimwili na hata kisura, pambe pambe, ila kwangu Doto ndio bora, pambe pambe, wakipita wawili na fura,
Pambe, pambe. Pambe, pambe. Pambe, pambe.
na kanyaga kwa ngoko, nataka nijue nani mdogo, napambana na voko, nitofautishe bado mchongo, wakicheza mdako, mikono ni sare mpaka ugoko, wakitoka mtoko, vigau
Wacha. Waya. Sanya.
Tosha, imetosha baba.
ni sare toka wadogo. Oya, safi.
Pambe, pambe, pambe.
Basi.
Haya.
Safi sana, pamoja.
Zingatia hiyo, toa ngoma, leta Wasafi TV pale, itachezwa Wasafi FM, Wasafi TV.
Amna neno.
Hatubagui, au sio Mwasiti?
Kabisa.
Mimi nitaleta audio, nadhani tuitambulishe audio and then mambo mengine yatafuata.
Karibu.
So ningepata hata namba za simu basi za huyu mtoto mkali au za Sanya.
Mke wangu huyo, wewe chukua za kwangu.
Basi Sanya, nipe namba zako ili nikileta kazi pale mambo ya safi.
Huu mto wako.
Haina noma.
Asante.
Au unamwachia Mwasiti?
Huo mwacha aende, unaenda kwa baby huo.
Ningemwacha sema siku nyingine, nitamwambia siku nyingine.
Huo unaenda kwa baby huo.
Poa Sanya, ndakucheki.
Pamoja mwanangu.
Salute.
Haina kwere. Ulikuwa unaenda huko huku na wewe. Hapo. Bwana, Nembo wa mtaa Mo Town Sanya au vipi Mwasiti nimemalizana naye sasa hivi inabidi niende kwenye Gonga Beat. Sema inabidi nimpe surprise leo, napiga ngoma yake ambayo aliimba na Chidi Benz, Mwasiti na Chidi Benz. Wow. Hao happening na washinda. Ao ao. Tulia hapo hapo kwenye TV yako, usiondoke kwa sababu pindi lako pendwa liko hapa, au vipi? Mijiko nishachukua, mtoto Mwasiti yuko chini ya mikono yangu.
Wanasema ya watu yako yanawashinda. Ao ao ao, wanasema watu wote ni jali, wote yangu hali wale sikufai na yangu mapenzi.
Rai sana tumewaacha ranzo yanawashuka mioni wao lazu ao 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 ibu kowasha
Haibu si tunapeta hao, sema ya watu yako yanawashinda hao.
Ao. Wanasema ya watu ya kwao yanawashinda hao. Oh, Siti na Chidi wano no, wakusema mabaya, wana tok tok mdomoni wanatema fire, wanatuunguza hawafai. Usipende chekana, usiwape hata.
sipende kula nao hata ikiwa chips dry sijali nafai you times ikiisha nachopeza na nikiisha nani alisema maneno yanaua na nani alizaliwa na jua?
Nafanya biza mishe mishe, mtoto sali ukiniona nipishe, sitaki karaa acha sababishe, niwakilishe.
Elimishe wacha ni enjoy na mabuba nisije kafana na ruba. Aha, ya watu yako yanawashinda. Ao ao ao.
Ya watu ya kwao yanawashinda hao.
Oh, hao.
Mtani kwa meno nimeshazoea rotiko kawaida, kwani haya yote maisha nachokipata nakijua mwenyewe, nachokipata nakijua mwenyewe. Alipendwa si pesa si wala si gari, mapenzi yao yanaza ao ao ao, wala si mali, ni mapenzi yao yao.
Usijali tena, usijali pia mami, hata ni wewe tu kipenzi wifi, nimeshatata aha ala nachopaka hao. Usijali tena, usijali pia mami, hata
Wewe tu kipenzi YP. Hao anasema ya watu ya kwao yanawashinda hao hao hao.
Watu ya kwao yanawashinda ao ao ao.
Wanasema ya watu yako yanawashinda. Ao, ao.
It's new album name on the track. Ba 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 achiti babe. Ba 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 performance. Ba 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 achiti babe. Ba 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 performance.
Ushani kuna nazi tuinoga, acha waseme umeniroga, kaza kamba kabuti la soja, yeah. Akili ushaikoroga, shuka kwa chini njoo, kula maini love, minawe jembe kwa mpini love. Umeninasa bila urimbo, nikiwa kando yako sina ujanja, sina gambio. Unachotaka nasema ndio, siwezi kukupinga dadio, dadio, dadio.
Oh yeah. Biebe. Katoto kana perform. Katoto kana perform. Katoto kana perform. Katoto kana perform. Kama nikizama nikinuka nikilamba nikigusa kanishika. Oh biebe. Perform. Katoto kana perform. Katoto kana perform. Katoto.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha.